Ndugu yangu jamani, hii huko tunaenda utaharibu. Sasa hii ni njia gani unaenda? Sasa unatia kidole kwa mdomo, ni jaribu kujirekebisha huko mbele utaharibu kila kitu bana.
Sasa si kidole ni yangu tena.
Hapana, jaribu kukaa mstaarabu.
Jamani.
Jaribu kujiweka vizuri ndugu yangu.
Okay, sawa basi. Kiustaarabu. Haya,
Si hivyo ndugu yangu, jaribu kukaa angalau vizuri, tunatembea vizuri, ndugu yangu.
Basi hata mahari mimi sitoi, basi mimi naenda. Mimi siendi kukuombea. Wewe unagombanisha mshenga.
Si hivyo, lakini angalau kidogo inafaa tuende ukiwa unajua tunaenda kuchukua msichana wenyewe ndugu yangu. Hapo Angalau Tembelea.
Haya, sasa tuendeje? Tuendeje? Haya, sawa basi twende.
Huu sasa ni uchawi ndugu yangu, huu ni uchawi. Huu ni uchawi kabisa, huko watatunyima mwanamke.
Ni haya, niweke.
Jaribu tuwe vizuri, tutembee kistaarabu, tunaenda kuingia kwa wenyewe.
Tuendeje?
Hey, hivyo sasa. Hivyo angalau kistaarabu huo tunaelekea vizuri hapa penye tunaenda.
Sasa baba Nanzala.
Unasemaje mzee mwenzangu? Unajua mzee mwenzangu? Leo ni siku yenye tulikuwa tunangoja, siku ya furaha kabisa.
Siku ya furaha.
Kabisa.
Kulewa kulewa.
Kupiga sherehe. Unajua? Hii ni vitu ya dunia. Lazima tujipe starehe. Tukiona watoto wetu wakikua hivi, wakileta matunda, tunafurahi. Si ndio?
Na ulikuwa umeniambia huyu anakuja Nairobi, anatoka Tanzania ama?
Hawa tu ni watoto wetu hapa hapa tu. Hapa hapa tu. Ngoja tu, kaa tu hivyo pole pole tu.
Yaani ng'ombe.
Pole pole tu. Unaona wanakuja hapa.
Chukua, chukua, chukua.
Mzee.
Inayo hii ni direct.
We, Nanzala.
Yes, Dad.
Nanzala!
Yes.
Kuja, kuja, kuja.
Hey. Look at this male creature.
Msichana yangu.
Ndio.
Baada ya mchana.
Nzuri.
Najua leo ni siku kubwa. Nimeona masaa inasonga na wageni wetu hawafiki. Kwani walikuwa watakuja saa ngapi?
Wako karibu kufika. Wanafika tu saa hii. Wangoje kidogo.
Ushawapigia simu?
Ndio, tunaongea.
Mwapigia simu?
Ndio.
Huyu ndo msichana tunapeana.
Eh.
Zunguka mama.
Mzee wewe nakuona sana wewe mzee. Mzee. Mzee mwenzangu nakuona sana.
Huyu ni mtoto wetu. Huyu ni mtoto wetu, lazima niangalie ako sawa, ako fiti, ako gangari eh?
Na unaona huyu mtoto wangu huyu?
Ndio ng'ombe ikikuja, unajua nini mzee?
Mtoto wangu wa gharama yenye nimegharamika na yeye. Sitarajii mtu yoyote akuje kufanya mchezo na yeye. Natumaini atapata mikono mzuri. Unaona vile yako? Unaona vile mtoto wangu wako? Najua atakuwa hivyo. Na ataendelea kuwa mzuri kabisa. Sawa mtoto wangu, nakutakia mambo mzuri. Sawa? Wacha tungoje wageni. Sasa mzee, unaona? Hapa sasa unaona hapa inaweza toka kama ng'ombe ngapi hivi? Mzee. Hapo unaona kama ng'ombe ngapi hivi? Mtoto mwenyewe ako sawa. Amesoma. Amesoma.
Lakini mzee,
Kazi eh.
kuliko upatiane mtoto yako na unajua mimi ni rafiki yako. Eh? Mimi ni rafiki yako. Eh? Tumesoma pamoja, tunalewa pamoja.
Mzee. Mzee mwenzangu.
Niko na ng'ombe, niko na Kupatia.
Mzee mwenzangu.
Eh?
Mzee mwenzangu, tunatarajia wageni. Sasa vitu yenye unaanza kuongea hiyo mzee.
Lakini urafiki ndugu yangu, to make the bond be strong.
Vitu unaanza kuongea hiyo.
Urafiki.
Wacha tungoje wageni.
Sasa baba Nanzala.
Yesu mzee mwenzangu.
To make this sherehe to be the perfect one, eh? Yaani kwa hiki kijiji, eh? Watu wakiona tu, baba Wanzala, baba Wanzala, baba Wanzala. Eh? Yaani ngoma itawekwa hapa. Eh? Ng'ombe tutachinja hapa. Hey!
Hiyo yote. Hiyo yote mzee mwenzangu.
Ati baba Wanzala Baba Wanzala na Opembe wameshikana, eh? Mtoto tunamuoza wapi? Nigeria.
Nigeria.
I think those people, eh? They are good men. Good men.
Na unajua hii vijana Nigeria najua lazima wamejipanga visawa sawa kwa sababu mtoto wangu amesoma.
Amesoma. Sio unajua vile tumekuwa tuking'ang'ana na wewe.
Amesoma. Anafukuzwa school fees. Oh, anakuja kwangu.
Tukikata nyasi pale kwa hiyo mtaro ya nani? Ya jirani hapa chini. Tukiuzia watu ya kwa soko hapa. Mtoto wetu asome. Sasa saa hii nafurahi ati amepata bwana.
Let make it be clearly.
Analeta mahari.
Ah, big big.
Ni kitu ya kufurahia, si ndio?
Oh, Pembe. Baba Anza, Opembe. Yaani mtoto akikuja, mali ikiletwa, eh? Ikuwe sherehe.
Wa mama kwanza. Unaona kwanza mama Nanzala huyo?
Dera, dera.
Nataka leo avae vizuri, apendeze. Afurahishe.
But acha tuone wenye wanakuja.
Afurahishe. Ndio wajue, hao vijana wenye wanakuja wajue mama ametunza msichana yake vizuri.
Acha hii boma si ya mchezo. Baba ametunza,
Msichana yake vizuri.
rafiki pia amechunga.
Rafiki pia amesaidiana na baba kuchunga msichana yao vizuri.
Ita msichana akuje.
Nanzala.
Yes, Dad.
Kuja, kuja, kuja. Msichana yangu, masaa inaenda, masaa inaenda msichana yangu. Hao wageni wanafika saa ngapi?
Wako njiani.
Inaelekea saa 6.
Wako karibu baba.
Hebu piga simu, piga simu waambie wakwambie wamefika wapi.
Wangoje tu. Vumilia kidogo.
Anzala, are you sure these people are those people that we want, eh?
Yes.
Sijui kama umeona tabia yangu na tabia ya baba yako.
Naona.
Eh? Sisi ni wazee wastaarabu, hatupendi kelele. Eh? Sisi ni wazee ambao tunapenda amani. Eh?
Msichana yangu, usinifanyie vitu za aibu.
Aibu hatutaki.
Siwezi kufanyia baba, si unaniamini?
Si unajua vile nakupenda msichana yangu.
Siwezi kuangusha, siwezi kuangusha baba.
Usiniletee vitu za aibu tafadhali.
Na umejipanga?
Siwezi taka kukupea aibu.
Na umejipanga?
Ah, niko sawa.
Simama hapa. Zunguka.
Mzee. Mzee mwenzangu. Hii kitu inafanya unaongea hivi ama tulia, tunangoja wageni.
Msichana wetu huyu.
Tulia. Hii kitu inafanya unaongea sana. Tulia, tunangoja wageni. Sawa?
Okay, anza. Can you
Msichana yangu, nenda ukapige simu.
Yes. Asante baba.
Hey. Hey, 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 hey. Anza.
Mzee.
This is our daughter.
Mzee mwenzangu. Tulia, wageni wanakuja. Just relax. Wageni wanakuja.
Sasa nikupiga sherehe.
Kabisa. Tukingoja wageni, si ndio? Kabisa.
Hata mimi sioni hiyo siku ikifika.
Unajua masaa. Masaa ndio hii.
Wamechelewa. Unajua kutoka Nigeria upande all the flight coming to Kenya is very very far.
Nachelewa. Oh, naona kuna watu, naona ni kama ndio wamefika. Kama wamefika.
Ai, hapana. Nao si wanakaa machokora hapa juu. Itakuwa ukweli.
Kufika.
Kwa huko wachunguliangi.
Ah, ni kidogo tu, ni kidogo kuangalia kama kidogo wako visawa sawa.
Sasa hii ni mambo gani? Ai wewe tuende bwana, tuende wewe.
Just call them, call them.
Tulia.
Call them.
Haya, karibuni, karibuni.
Unajua anakuanga muoga lakini nimemleta, ndio huyu. Unajua ni muoga lakini nimemleta. Hey.
Inaonekana wewe una nidhamu.
Walikuwa wanafikiria ni watu wa maana.
Inaonekana hamuna nidhamu.
Ah. Baba mkwe, kidogo nilikuwa naonja kama ina sumu.
Wajatuwekea sumu. Ah, we can have a seat.
Baba Anzala.
Mzee mwenzangu.
Baba Anzala.
Mzee mwenzangu.
Are these the people that you are telling me that are coming from Nigeria?
Hey.
Si sasa ni sitaki kupoteza wakati. Keep quiet.
Ni nyinyi ndio mmekuja kwa hii sherehe ama mmetumwa?
Ni sisi. Ni sisi.
Baba Anzala.
Mzee mwenzangu.
I remember very well telling you that these people, you must look at them very carefully. I don't think if it's these people they have been sent.
Inaonekana huyu mzee mwingine ako na mambo mengi.
Nanzala.
Yes, Dad.
Kuja hapa msichana yangu.
Hey, shut up. Hey.
Anatutafuta vya mdomo.
Ako na vya mdomo.
Hey, you. Are you the one who is coming here to take our girl? Eh?
Yes.
Msichana yangu.
Yes.
Nitakulamba.
Kaa hapo. Hawa ndio wageni umeniletea ama hawa wametumwa?
Ni hawa baba.
Acha nipige introduction.
Anzala, Anzala. Look at them, look at them.
Na ya huko ni kali.
Yaani Anzala,
Hii ni kali.
Hizi kama ya huko.
Hii ni kali. Hiyo tumezoea huko ujue.
sisi tumezunguka huku tukikata nyasi, tukule, umesoma, si ndio?
Ndio.
Umesoma mtoto wetu. Are these the kind of men that you are bringing here to your dad?
Wako sawa baba, ni wewe ndio huwaelewi.
Mzee. Ah, mzee, sasa kama mjanielewa, mimi ndio mshenga na huyu ndo muowi. Na sisi tumeleta talaka yetu hapa.
Posa, utaharibu hiyo ni posa.
Tumeleta nini pesa?
Wewe, wewe kijana, kijana, kijana.
Posa.
Tumeleta posa yetu.
Kijana.
Nitakulamba kofi.
Mzee mwenzangu, kaa, kaa.
Nitakulamba kofi.
Kaa chini mzee.
Nitakulamba kofi.
Kijana.
Nyamaza. Look at you.
Kijana.
Ndio mzee.
Habari yako?
Salama.
Wewe na msichana yangu mmejuana kwa muda gani?
Kiuhakika mi mwenyewe hata sielewi. Lakini inaweza kuwa muda wa wiki 2, wiki moja hivi, sina uhakika kabisa.
Anzala. Anzala.
Yes, Dad.
Anzala.
Yes.
How many times have I called you?
Four.
4 times. You are idiot like that for
I'm sorry.
2 weeks.
Mzee mwenzangu. Mzee mwenzangu.
Listen to me, my friend.
Mtoto huyo ananiletea vitu vya
Ah, we huyu mzee
Listen to me, my
aibu.
atulie ba.
friend.
Sisi tunataka tumalize hivi
Listen to
Ananiletea vitu za
vitu
me, my
aibu.
tuende.
friend. Listen to me.
Mtoto ananiletea vitu za aibu.
Okay, let me tell you this.
Ona ba mkwe.
Me, kijana, kijana, tulia, tulia, tulia.
Kwanza hata nimewasalamia. Acha niwasalamie. Tumesalamia baba mkwe kweli.
Sijaweza kusalamia baba mkwe.
Kijana, ndakulamba kofi.
Ah, kama hataki achana na yeye. Kwani sisi tuko hapa? Upende, usipende, unaolewa leo.
Kipenzi cha roho yangu mimi wewe. We? Jamani mimi.
Acha mimi nikae, wasiseme niko.
Wewe.
Haya.
Kijana, inaonekana una adabu.
Ehe.
Simama huko. Acha kusumbua. Look at this. Sasa Baba Anzala, nilikuambia, Huyu msichana wako kama anaolewa na hawa amepotea. At least akikuwa wangu hata namba 4, Hata namba 4 itakuwa mzuri, utajua msichana yangu Anzala ako in safe hands.
Mzee mwenzangu. Mzee mwenzangu.
Yuko na maneno.
Pia anatutafuta ya
Yuko na maneno yule mzee.
Tumeng'ang'ana na wewe.
anatutafuta ya mdomo.
Kabisa.
Tumesomesha mtoto. Leo hii ametuletea vitu vya ajabu.
Sasa hii, acha nioe akuwe bibi wa 4, at least tukimpeleka akachonge nyasi, sisi tunapiga vitu vyetu.
Umeona? Hey. Kwa taarifa yako, sisi haututoboi, tumejua nia yako. Ati muowi ni huyu, upende usipende. Kwa taarifa yako, si tumemaliza. Ah, ba mkwe.
Kabla kusema kweli baba mkwe, tokea jana sisi hapa hatujaweza kukula kitu kabisa.
Ah, the boy has come.
Baba, samahani sana kwa kuchelewa. Uliniambia leo kuna kikao lakini nimechelewa kidogo. Unajua tu kazi yetu vile kuna mambo mengi. Kuna changamoto mengi, hata mwenyewe unajua, lakini ni afadhali nimefika kuliko ningekosa. Kuna changamoto mengi, hata mwenyewe unajua, lakini ni afadhali nimefika kuliko ningekosa.
Sawa mwanangu, karibu kaa.
Sasa baba, nilikuwa nakuambia, ulikuwa umeniambia kuna shughuli inaendelea kwa boma. Nilikuwa nataka nijue ni gani kama kijana mkubwa wa boma. Na huyu ni nani baba? Mbona anainua mikono, anakaa chini, anakaa kwa kiketi, ako na shughuli gani?
Nimevaa shati kubwa. Nilikuwa na burning issue. Ni burning issue ama testimony?
Hivyo hivyo.
Niko na burning issue ambayo pia ni announcement.
Ya.
Nilikuwa naonelea tu kweli kama huyu angeingia huko aunde kachakula kidogo tukule. Kuna ubaya gani? Tangu tufike kuna ubaya gani?
Tunaenda kukula.
Si tu tangu tufike.
Yaani dada ndio wanafika, wanataka kukula.
Baba mkwe, tokea jana wala hatujakula chochote.
Kwani wapi wametoka hawajakula kweli na wamekuja?
Tuchukue yeye tuende, kama ni hivyo tunachukua msichana tunaenda.
Hatujaweza kula chochote.
Ninawaona,
We,
Twende.
nawaona,
subiri, dada yangu haendi mahali popote. Mimi ndo last na mimi ndo naamua kila kitu. Dada yangu haendi popote.
nawaona.
Subiri, dada yangu haendi.
Huyu mzee huyu.